KISUGU Mikoi, tumeona tamko la waziri wa utamaduni, sanaa na michezo mzee wetu Damas Ndumbaro akitoa wito kwamba ni wakati wa kutokusapoti wapinzani wa hizi timu zetu mbili. Ina maana watu wa Simba msisapoti Mamelodi wala Yanga wasisapoti Waarabu. Kwenye hii statement kwako wewe umeipokeaje na unasema nini?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini niwaambie tu waandishi wa habari kwa ukubwa wake Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu alikuwa anapeleka hizi salamu. Mambo ya kugawanyika katika nchi. Nimewasikia baadhi ya vijana jana wanaongea hawajui, wanasema Simba kaanza, Simba kaanza. 1993 fainali ya kombe la Kafu katika uwanja wa Uhuru. Bolizozo anaifunga Simba goli la pili, Yanga bomba wanaimba uzalendo umetushinda. Ukiachilia hivyo, waandishi tuwe wa kweli. Klabu inayoongoza kupokea wageni kwa nchini Dar es Salaam Young Africans. Video mnazo, mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakifanya, si ndio? Lakini mwisho wa siku sio tu mashabiki, tuongee ukweli. Injinia na Haji wameshavaa jezi za Kaizer Chiefs kwenye nchi hii. Kwa hiyo nimpongeze waziri. Na waziri kwa sababu anatumia busara, alikuwa anapeleka ujumbe kwa vishakunaku hao. Nani anaweza kuwa na picha ya ushahidi katika nyinyi waandishi? Nimpe ofa. Shabiki wa Simba amekwenda kumpokea timu pinzani. Nani? Waandishi, kuna ofa kwangu 20,000.
Tunakudai milioni kwanza, hujamaliza deni.
Nina 20,000. Kama kuna picha asili ya watu wa Simba, shabiki anakwenda kuipokea timu ya pinzani kwenye nchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Ujumbe alikuwa anaupeleka kwa Dar es Salaam Young Africans, wamezoea.
Kwa hiyo
Wao ndio wafanyaji. Kwa hiyo sisi tuna support, tunakubaliana na Mheshimiwa Waziri, na sisi staili yetu na kazi yetu si kuwapongeza hata siku moja kwenda kuwapa support wapinzani.
Bwana KISUGU, ukiacha hilo kuna taarifa tumeona ya klabu ya Azam ikisema kwamba Prince Dube, kuna klabu mbili tu zimepeleka ofa, Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini na mnyama Lunyasi Simba.
ya Sudani.
Wakati hapa katikati kulikuwa kuna wingu zito linahusishwa na kule na huku na kule. Kweli mmepeleka mnamtaka Prince Dube serious namna hiyo?
No comment.
Why no?
Taarifa hii imetoka klabu ya Azam.
No comment.
Kwa nafasi ya Prince Dube ambayo tumeona kiwango chake akitumikia klabu yake Azam FC, ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports, unaiona nafasi yake ndani
Ni mchezaji mzuri, kila timu inamhitaji kuwa naye, lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia no comment kwa sababu najua wakati wa usajili bado. Focus ya Simba namna tunakwenda kumfunga Al Ahly. Kwa nini mnataka kututoa kwenye reli waandishi? Kwa nini tusibaki hapo?
Taarifa ya Azam imetoka. Yaani ile sio sisi tumeumba.
Si wakati wa kuzungumza Dube, wakati ambao Simba tunahitaji kupambana kwenda nusu fainali.
Hii
Miaka mitano tunaitafuta nusu fainali. Focus ya Simba, target ya Simba, mindset za Simba, namna ambavyo Simba tunaweza kuqualify kwenda wapi? Nusu fainali. Tunahitaji Afrika zinapobaki timu nne, nasi tuwemo mwaka huu. Kwa hiyo jambo la Dube, mwalimu kaonyesha picha, chukua weka kwenye dustbin, tuzungumzie Simba kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Au mnasemaje wana Simba?
mdogo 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 mdogo. Njoo huku.
Kauli ya Simba ni kauli hii moja, kwenda nusu klabu bingwa barani Afrika.
Njoo.
Na niwaambie wana Simba, yoyote yule akiona kwamba hiki nitakachokifanya kitasaidia Simba kwenda nusu fainali afanye.
kama leo?
Kwamba chochote kifanyike.
Ili Simba kuhakikisha anakwenda nusu fainali. Unajua siku zote niwaambie, sisi Waislamu tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akili ya watoto wengi wanafunga kwa ajili wapate nguo ya nini? Sikukuu. Hawajui baba namna anavyoumiza kichwa kupata nguo za nini? Sisi tunaumiza kichwa kwenda nusu fainali. Yaani wewe siki unaniuliza habari za mwalimu?
Mwalimu anatwanga.
Mavazi
Mwalimu sikatwanga jana. Nani wewe ndio jibu wewe mwenyewe, si uko hapa?
ya haki.
Yaani wewe ndio ujibu. Balance story.
Hivi kati ya baba na mtoto nani mwenye mamlaka kumzungumzia sana mwenziwe?
Sasa hapa nani baba na mtoto tena?
Baba na mtoto mwenye mamlaka kumzungumzia mwenziwe sana nani?
Nani baba nani?
Baba nani sasa tutoje?
Kwanza jibuni swali, mtoto na baba nani mdomoni anakaa muda mrefu kumzungumzia mwenziwe? Yule ana haki ya kunizungumzia mimi kubwa.
Na una comment kule uzuri wake. Hapo unakataa mbele yetu.
Niwaambie tu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu sana Mashujaa, timu nzuri, wamekuja kupambana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amewatoa Kigoma kuwaleta Dar es Salaam, wametuchangia point 3 katika mbio zetu za ubingwa. Lakini pia niwaambie wana Simba, akili ya wana Simba ndani ya wiki mbili zijazo, namna ambavyo kwenda kumtoa nje ya mashindano Al Ahly. Sisi tunakwenda kucheza na timu bora Katika vilabu bora barani Afrika, timu namba 1. Leo waandishi, kuna issue mmeanzisha, hamtutendei haki. Yaani Mamelodi imekuwa timu ngumu kuliko Al Ahly katika nchi sasa hivi. Waandishi nazo mnaingiwa chaka, mnakubali. Ni kitu ambacho sio kweli. Yaani leo Mamelodi akaonekane ni mkali zaidi kumpita Al Ahly.
Nyinyi mmepewa Mamelodi, mmeshangilia pale ofisini kwenu. Maana yake mna mudu, mmepewa National League mmeshangilia. Au wewe uelewi?
Wimbo unatakiwa mmoja. Muumba mbingu na ardhi wajalie Simba Sports wende nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunajua principle ya timu kubwa isike. Sisi tunajua nini mashindano ya kimataifa. Sisi tunajua Simba ikienda kushinda, ikushinda Simba nchi imeshinda. Na siku zote Simba inapokwenda kushinda, faida kwenye nchi inafanyaje? Inaonekana. Tunajua thamani yake, tunajua umuhimu wake, na ndio maana mbele ya kamera nimsifie sana Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amefanya jambo kubwa, lakini asiishie kusema, linahitaji kwenda kufanyika kwa nini? Kwa vitendo. Na kama kweli akitaka kuanza sasa, basi akaanze nao wale ambao walovaa jezi wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs.
Yaani maana yake kaanza na engineer na Manara.
Ndio. Sasa ushahidi sio nao, kwani hamna?
Ndio sasa. Lakini hata engineer mwenyewe amesema sasa hivi ni muda wa kuwa wazalendo.
Amesema sasa hivi. Basi tumpongeze kama kasema sasa hivi. Zamani alikuwa sema hivyo, si ndio? Sasa hivi ndio amesema.
Hakusikika zamani. Sasa hivi amesikika.
Zamani alikuwa
Kusema haya maneno. Alikuwa utoto. Bwana Clatous Chama kaua leo mbili hapa.
mwamba wa Lusaka.
Ndivyo.
Mchezaji mzuri, na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Na ndio maana huwa nasema siku zote mwamba wa Lusaka hatakiwi kufananishwa na mtu mwingine yoyote. Mchezaji mkubwa kuna muda mwingine unataka kuamua mechi nini kikubwa. Mchezaji mkubwa ameamua mechi, Simba tunaondoka na point 3, wa Kigoma wanalia.
Mpira mwingi sana majasusi walikuwepo hapa leo wa National Rally, lakini Benchika hajaficha kodi, kaachia boli imetembea mwa asilimia 99 100.
Tunawaheshimu sana Al Ahly. Ni watu ambao wana uwekezaji mkubwa, lakini naamini tuna uwezo wa kucompete kwenye pitch ya mita 100. Walete maanalysis wao, walete mtoto wa Korukta. Tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakuja kula vyakula vya Mama Samia. Watakuja kuvuta hewa za Mama Samia. Watalindwa na Mama Samia. Isike kitakachotokea, historia ya Afrika inakwenda kutengenezwa.
Simba nusu finali.
Tunakwenda kujenga historia kubwa kwenye bara la Afrika. Tunakwenda kufanya kitu ambacho Al Ahly hajawahi kufanywa katika maisha yake.
Miaka 10 hajawahi kutolewa robo finali.
Sema inshallah.
Inshallah.
Sasa mimi nasema uti inshallah shehe wangu.
Inshallah shehe wangu.
Au ndo wale wale?
Nongo wewe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.